Majina naitwa Brian Onyango Okoth, na mimi vile mnanijua, mi ni Jalianda kwa usanii, lakini jina yangu nimezaliwa nayo ni Brian Onyango Okoth. Na huko mahali nimezaliwa, huko sehemu ya Kisumu, huko ndio mahali ambapo nimezaliwa, mamangu anakaa huko, babangu anakaa huko, nikasomea huko, nikasomea kutoka class nursery hadi class 7. Sikufika class 8 manake ile maisha ya huko ilikuwa ngumu, shida nini, sasa hata singeweza kusoma, lakini nilifikia tu hapo, ndio Mungu anijalia. Siku ya leo ile ni siku mzuri ambayo nilikuwa nataka niongee na nyinyi mafans wangu, nyinyi kama mafan, watu mmekuwa mkinisupport YouTube, mmekuwa mkisupport TikTok, hadi nikafika hapa mahali nimefika juu ya nyinyi tu. Kama sio nyinyi singeweza kufika, lakini juu nyinyi mnasimama na mimi, mnanisaidia kwa pesa nini niende studio. Ndio maana nilikuwa nataka niongee na nyinyi siku ya leo. Sasa mimi kwa hii usanii ambayo mnaona nafanya hii usanii sio rahisi jamani, sio rahisi hata kidogo, manake unapata hii usanii unafanya labda hata huna pesa, hauna kazi ya kupea pesa uende utoe video hata mzuri, unang'ang'ana, unajisukuma. Na ndio maana nimeamua siku ya leo niongee na nyinyi ambao mnaweza kunisikia, munisaidie, munisupport. Kabla sijaanza, nikwambie ka story yangu kwanza kidogo tu, ndio tuanze tu. Mimi shule ambayo nimesomea, nimesomea shule ambayo inaitwa Lihanda Primary School, iko huko sehemu ya Nyanza huko Katito. Huko ndipo mahali ambayo nimesomea, ndio maana mnasikia usanii inaitwa Jalianda. Hapo ndio nimelelewa, nikagrow, nikagrow, nikazoea na maisha, ndio ikanifika wakati nimefika hii kiwango ambayo niona nimefika. Mimi ambao mnaniona hivi, mimi ni kijana moja kwetu, na kijana moja na wasichana wawili, sasa tuko watoto watatu. Kwa mamangu tuko watoto watatu. Sasa vile mimi ndiye mkubwa, nikaamua, manake unaona maisha ni ngumu, nimejaribu mahali popote, nimeng'ang'ana, lakini maisha ni ngumu, maisha ni ngumu. Before nianze hii, ningewapea kwanza hii story yangu kidogo. Before nikuje huku Nairobi, niling'ang'ana, nikang'ang'ana, mamangu akang'ang'ana, akauza mbuzi huko nyumbani, akapata kitu kidogo. Akaniambia sasa, nataka uende huko Nairobi, utafutiwe kazi na brother yako. Nilipofika huku Nairobi, nilikuwa na tabia ya kucheza gambling nini, hizo vitu mbaya mbaya hivyo, lakini nilipofika hapa nikapata kumbe hata hapa watu tulikuwa nao huko nyumbani tukifanya hizo tabia mbaya, kuchukua vitu za watu, kuiba nini. Nilipofika huku Nairobi nikapatana na hiyo group, hiyo group tu. Na ndio maana naambiaga kila siku, wakati Mungu amekupea maisha, wakati Mungu amekuinua, wakati nao Mungu amekupea nafasi, hata kama ni ya kuhubiri injili, ya kufanya kazi, ama amekupea kazi mzuri, you should be able to work hard. Manake hii maisha ambayo mnaona siku hizi, maisha ni ngumu. Hii maisha ambayo mnaona nimeng'ang'ana nayo, nimekuwa chokora, lakini niliposimama na Mungu nikasema, nikaambia Mungu ya kwamba hii maisha ambayo nakaa sio maisha ambayo inafaa nikae. Na ndio maana mnaona saa hii Mungu ameniinua. Si nateseka vile Mungu ameinua, lakini mimi naamini huyo Mungu anaweza inua, manake yeye ndiye mwenye pesa, yeye ndiye mwenye maisha. Binadamu sio mwenye maisha. Manake unaona binadamu wakati anapoona unahangaika, hiyo ndio furaha yao. Wakati binadamu anapoona unateseka, hiyo ndio furaha yao. Unajua shetani, watu wanasemanga ati shetani mbaya. Mimi nasemanga shetani sio mbaya kama sio watu. Maanake unapatanga, unaona mtu akiwa pale kwa barabara anakunywa pombe, unamuona pombe inamuaffect, inamuharibu, anajikojolea kama mtoto mdogo, analala nje, analala kwa mtaro, na wewe pia unaona unaingia tu. Unasikia kuna ukimwi.
Wewe kuliko uoe ukae na bibi yako mmoja, unashinda ukizunguka huko nje, uko Koinange, uko wapi? Na ndio maana naambiaga watu, ukiona Mungu amekupea nafasi, maanake hii dunia ambayo tunakaa, sisi wote ni wageni huku. Hakuna mtu atakaa huku milele. Kwa hivyo kama ni kusaidia mtu, saidia mtu tu, jiondoe tu. Kama ni kuokoa mtu, unaona mtu anapitia maisha magumu, unaona unaweza muokoa, muokoe. Kama uko na kazi, unaona mtu hana kazi, mpee kazi. Maanake usipompea, Mungu wako. Mimi usanii ambao mnaona nafanya nimeng'ang'ana nayo. Nilipoanza hii usanii sikuwa hata na kazi, sikuwa na yoyote, lakini nilijaribu, nikaenda kwa studio, nikapata producer wangu anaitwa Caleb Masaki, hapo Great Explosive Studios. Nikamweleza shida zangu, nikamwambia, nikamweleza, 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 akaniambia ni sawa. Nimekuelewa kijana. Sasa kitu ile utafanya, utapata pesa kidogo, unaleta tunaweka, unaleta tunaweka. Ikifika kiwango fulani ukuje nikufanyie hiyo ngoma yako. Nilipofanya hivyo, nilikuwa napata 50, napeleka. Naomba watu, watu wanakataa kunisaidia. Maanake watu wanaona hata wakusaidia sana, wanaona ni kama utajiri yao itaisha. Lakini utajiri, hii dunia hakuna utajiri. Hata ujenge ghorofa kubwa aje, ni kama bure. Mi nasemanga tunatoshana, maanake hata tukienda choo, si wote tukienda choo, sisi wote, hiyo ni waste tunatoa wote, either ukuwe uko na tajiri, either ukuwe unakaa namna gani. Na ndio maana nasemanga ya kwamba siwezi dharau mtu kwa hii dunia. Sisi wote tunatoshana. Mi hata Mungu mnaona ananiinua hivi, siwezi dharau watu. Mi huu nasaidia watu, nikipata kidogo nasaidia wengine, nasaidia huku. Na ndio maana nasema hata sisi ambao mnatuona, mnatusupport. Ndio maana nasema hivyo kila siku. Sasa nilipofanya hivyo, nilipoamua sasa, ile maisha ya uchokora sitaki, ile maisha ya kuhangaika sitaki, nikaamua kufuata Mungu. Nikasema either kuwa aje, nitafuata Mungu. Na ndio maana ulikuwa unaona wakati nilipoanza, unaenda kwa kanisa, unaongea na pastor, unamueleza shida yako, unaambia nini, yeye anakuambia nunua ifagio, enda na uweke kwa nyumba, sijui nini. Mi nikakataa, nikasema Mungu, Mungu wako nakaa ataniokoa, aniokoe. Na ndio maana mnaona saa hii navaa vizuri. Naweza ringa manake naringa niko ndani ya Yesu. Manake ameniinua, ameniokoa, yaani amenisaidia. Ndio maana siwezi choka na huyo Mungu. Siwezi choka na Mungu. Tulipoangalia kitabu ya Ayubu, tunaona ya kwamba wakati shetani alipomtembelea, hata ile utajiri alikuwa nao mingi, ikakuja haikuwa ya maana sasa. Maanake haingeweza kumsaidia, pesa yake haingeweza kumsaidia, lakini ni Mungu tu ndiye angeweza kumsaidia. Na ndio maana unaonanga hii dunia, watu unapata mtu anateseka, amefungiwa nyumba, lakini kuliko atafute Mungu, anasahau na Mungu, anaenda kutafuta kazi kwanza. Mi naye naambiaga Mungu, hata kama maisha imenifikia mwisho namna gani, siwezi muachilia, siwezi achilia Mungu, manake najua huyo Mungu, yeye ndiye alioniokoa, ataniokoa, na vile aliokoa Ayubu, hata mimi anaweza niokoa. Alipopea tajiri Ayubu, hata mimi anaweza nipea. Mi usanii ambao mnaona ninafanya, nimeenda kanisa kubwa kubwa mingi sana. Na ndio maana mi na appreciate haya makanisa tudogo tudogo ambayo iko na watu kidogo. Unaona unaenda hapo, wanakupea nafasi, unajiintroduce, unajituma, lakini hizo kanisa kubwa kubwa, wanaona ni kama wanakusaidia sana. Na mi kazi ya Mungu nasemanga hivi. Kazi ya Mungu hainanga limit. Kazi ya Mungu haipeangwi saa, hata ukiamka saa 8 usiku unaomba tu. Manake Mungu amekupea nafasi, amekupea uhai. You should be able to appreciate the Lord. Mi naweza furahi nikiona ya kwamba mafans wangu mnanisupport, mnakuja mnanishika mkono, naambia Jalianda, hapa mahali unaenda inaendagwa hivi, hapa mahali unaenda inaendagwa hivi. Mnanisupport kwa video, mnanisupport kwa kila kitu, mna watch hizi video zangu hadi sasa mimi nipate ka kitu kidogo.
Nipanue hii usanii, ninunue kaspika, nitembee kwa mastreet, nitangaze injili, watu wasikie, watu waokoke, manake mimi najua hii maisha ni nini. Mi kama kuiba nimeiba, hata ndio mnaona alama niko nayo. Nimegongwa, nimepitia maisha magumu, nimeshikwa jela, nimekaa paka Kamiti prison, nimekaa miaka 2. Na niliona maisha ni ngumu huko, maana unaona ukiwa pale, ile maisha unakaa umefungiwa mahali pamoja, hauna maisha, hauna wale wa kufanya, kuenda, wewe uko tu hivyo. Na nikaamua nikaambia Mungu nikitoka hapa, sitatamani kurudi place kama hii. That's why niona niliamua, si ati siwezi imba nyimbo zingine. Mimi naweza imba ohangla, mimi naweza imba rumba, naweza imba reggae. Lakini niliona hizi yote inaishia hapa kwa dunia, lakini ya Mungu hata ikiisha kwa hii dunia, tukifika huko mbinguni ni furaha tu, ni furaha huko. Na ndio maana niliamua nitafanyia Mungu kazi, nitasimama na Mungu maisha yangu yote, hata watu wakataa kunisaidia. Unajua nasemanga heri unisaidie sasa ambao unaniona, usingoje nigonjeke ndio ukuje unibaie dawa ama chakula. Lakini hii saa ambao unaniona, ambao unanisikia sauti yangu, nitafute Jalianda, nitafute tu hapa kwa area, utanipata tu hapa Nairobi. Uliza tu Jalianda mahali popote, uende Kibera, uliza tu Jalianda, Dagoretti Jalianda, utanipata. Nishike mkono. Mi sina mtu wa kunisaidia. Mimi mwenyewe najisaidia peke yangu, nikiamini siku moja Mungu, maanake najuanga ya Mungu haikujangi haraka. Ya shetani naye inakuja haraka. Hata sasa ukiamua uende Illuminati, watakuinua tu, watakufanyia yale ambayo unataka. Lakini Mungu, ukimtafuta Mungu, yeye anakupea mara moja and it's enough. Lakini shetani anakupea na kunyang'anya, yani unashindwa sasa ni maisha aina gani. Sasa mimi ile maisha nimepitia nilipotoka kwetu nyumbani, nilipofika tu huku Nairobi, nilipofika tu hivi, ile shetani ilikuwa inanianda huko, nikapatana. Na ndio maana naambiaga watu, hakuna mahali shetani hakuangi. Uende hospitali kuna shetani huko, uende kanisa kuna shetani, lazima utapata ako huko. Amekaa tu pale anatafuta watu. Sasa either ni wewe uamue, unataka kufuata shetani ama unataka kufuata Mungu. Unataka kusikia watu ama unataka kusikia neno la Mungu. Mimi naona mimi hakuna mtu anaweza nisubaisha. Either kuwa msichana, either kuwa mtu mkubwa, huwezi nisubaisha. Maanake mimi najua hii maisha. Maisha bila Mungu ni ngumu. Na si ati sisi ni watu wa maana sana tukiwa kwa hii dunia. Ni Mungu tu ametupea neema, ametuhurumia tu. Manake anaona ya kwamba hakuna mtu anaweza tusaidia. Sasa anatuhurumia tu. Kwa hivyo usijione sana kama wewe ni wa maana sana bila Mungu. Mungu ndiye anakupenda. Na huyu Mungu amekuinua. Hata sisi Mungu anaweza tuinua. Huyu Mungu amekuhurumia, hata sisi Mungu anaweza tuhurumia. Huyu Mungu amekubariki na gari, hata sisi ndio Mungu anaweza tubariki. Na unaona hii dunia Mungu ni moja tu, lakini vile watu wanamuomba. Unaona kama watu wa SDA wanamuomba Mungu Saturday. Akorino hao Wakikuyu wanaomba Mungu Saturday. Waislamu wanaomba Mungu Friday. Christian wanaomba Mungu Sunday, lakini Mungu anawatubariki tu wote. Manake hii dunia kila mtu anaomba Mungu na njia mingi sana. Hata ukiamua kuomba Mungu wangu, ugeuze hata kitabu uweke Mungu, utaomba tu. Na ndio maana unapata huko China. China wao hawaombi Mungu. Wao wanatengeneza kitu fulani wanaweka hapo kama mchongo wanaomba. India waombi Mungu, wanaomba Buddha. Kitu kama ng'ombe, nini, gold wanaweka hapo, hiyo ndio Mungu wao. Sisi wa Afrika tunaomba Mungu, lakini unaona wale watu wametushinda pakubwa sana. Na yeye haombi Mungu, yeye anaomba Buddha, yeye anaomba ng'ombe yake, anaomba mbuzi yake. Lakini unapata huyu jamaa ameendelea pakubwa sana, amejiinua pakubwa sana. Hiyo unapata ile hali huyu jamaa anaishi, Na yeye ambaye amejenga magorofa, ako na magari, ameinuliwa. Na unapata si Wakristo. Tunaomba Mungu, tunadanganya watu. Tutadanganya watu. Uliona hapa Shakahola. Wanadanganya watu wafunge. Mimi nashindwa kwa Biblia nikiangalia Biblia yangu. Unajua mimi nimesoma Biblia yote nikamaliza yote. Mimi Biblia yangu inasema ya kwamba kama tunapofunga, funga siku ya kwanza, ukifaulu funga ya pili, ukizoea. Lakini mimi nashindwa siku hizi watu wanafunga hadi mtu anagonjeka, anakonda hadi anakufa. Hiyo ndio Mungu watu wanaomba siku hizi. Mimi naye siwezi. Siwezi. Mimi kuna mambo zingine ukiniambia nifanye, siwezi fanya. Naonanga Catholic wanaambia mtu abebe maji aende nayo, ati maji iombewe. Mimi heri kae, mimi sitaki hiyo maji, sitakunywa. Wengine wanapewa vitu kwa mdomo, sijui inaitwa sijui Pasaka, sijui nini, whatever. I don't forget about. Siwezi. Mimi najua Mungu ambao anaokoa. Mungu alikufa, akafufuka, akaenda mbinguni, alishinda mauti, akashinda kifo. Ndio maana aliamua nitamfuata. Mimi najua sina otherwise bila Mungu. Sina shaka, sina nguvu, lakini nikisimama na Mungu niko na nguvu. Nikisimama na Mungu niko na uwezo, nitashinda. Nitashinda na nitaenda mbinguni. Otherwise siku ya leo hii ka story nilikuwa nataka niwapee. Kuna best yangu anaitwa Otieno. Wakati huyo Otieno alipotoka pale Kisumu, alikuwa amemaliza form 4, sasa anakuja Nairobi. Na hakuwa amekuja Nairobi kutoka kitambo. Alipotoka pale nyumbani, alipopanda Nyamira, mamake aling'ang'ana, akauza mbuzi, akamlipia gari, akambuyia kasimu kake, akamwambia ukifika Nairobi, hii simu ukifika Nairobi pigia brother yako atakuchukua. Kuna place inaitwa Country Bus ukifika hapo Nairobi. Jamaa alipotoka, alipofika Nairobi, alifika mapema. Najua mnajua tunatoka nyumbani kitu kama Siaya, Western, Nyanza, mnajua vile masaa marefu ya usiku inakuanga. Unaweza fika saa 10, saa 9, saa 7. Sasa jamaa alipofika saa 9 usiku, alipofika Country Bus, wakafika, akashuka. Kushuka akakaa hapo kidogo ati mchana ifike, pigie brother yake, brother yake amchukue. Kumbe usingizi ikamchukua. Usingizi ilipomchukua jamaa, jamaa akalala. Jamaa alipolala, kumbe hakuwa anajua Nairobi iko na wakora. Nairobi iko na watu wake. Akaibiwa simu, akaibiwa nguo yote, akaibiwa mzigo alikuwa nayo, kiatu ameibiwa, yaani ameibiwa kila kitu. Hadi socks aliibiwa. Ilipofika saa 12 asubuhi, jamaa akastuka, akashindwa, kwani imekuwaje? Kwani nastuka ama naota ama ni ndoto yani? Jamaa akastuka. Jamaa alipostuka, akachanganyikiwa na brother yake, hajui kila mtu Nairobi. Akaanza kuzunguka hapa, anazunguka, anashindwa atafanya nini, lakini Mungu ni mwema. Jamaa hakulose hope. Hakulose hope hata kidogo. Aliamua hata kae ni aje, sita lose hope. Siwezi lose hope kidogo. Nitang'ang'ana kama mwanaume, ni survive na wachokora huku, hata kama maisha kama. Na ndio maana naambia watu, mu appreciate Mungu sana. Usione labda umefungiwa nyumba, unaona saa ni Mungu hakutaki ama Mungu labda amekuchukia. Usione kwamba labda umesingiziwa, umepelekwa jela ukae hata miaka 5. Labda Mungu ako na mpango. Labda Mungu anataka kuinua na njia kama hiyo. Sasa ule jamaa alipojipata kwa hiyo tabu kama hiyo, akaamua ni sawa.
Sawa, imeshafanyika, imefanyika. Imeshafanyika. Jamaa akaamua kuzunguka hapo. Akaona machokora wanaokota uoi wanauza, hata ya akawajoin. Akaokota kota kidogo, anakota kota kidogo. Wakati alipokota ikafika usiku. Akajiwekelea mahali aliibiwa tu hapo, akaenda akajiwekelea tu hapo. Akalala siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, wiki moja, akazoea. Wakati alipokuwa pale kwa takataka anaokota mascrap nini nini nini, akaokota kakiatu hapo. Jamaa akavaa. Alipovaa ile kiatu, akapiga hesabu, hapa Nairobi kuna kabiashara naweza fanya, sioni watu wakifanya hapa sana. Manake ni mtu alikuwa amesoma form 4, anaelewa kitu. Akachukua kakibuyu kadogo hii ya maji hizi mnajua 20 liter hizi za refill. Anachota maji pale kwa mto, kuna mto iko hapo Gikomba. Anateremka hapo, anachota maji, akachukua kamawe, akaokota, akawekelea hapo kando ya barabara. Watu wanapita asubuhi, anaosha miguu, anaosha hiyo kiatu, anapewa 10 10, mbao mbao. Jamaa akazoea. Jamaa akazoea. Wakati alipofanya ile kitu, Mungu akaanza kumpea makastoma. Mungu anampea makastoma. Makastoma wanakuja, makastoma wanakuja. Makastoma wanakuja. Jamaa akang'ang'ana nayo, akashikana makastoma wake, akang'ang'ana, akaona hapa njia yake ikaanza kufunguka. Njia yake ikafunguka kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo. Saa jamaa anaamka asubuhi, anaosha watu miguu, ikifika kitu saa 4, watu hakuna, jua imeshatoka, ile pesa amepata kadogo anachanga, anaweka mahali. Akakomboa nyumba. Akanunua manguo. Hapo ndio maisha yake ikaanza kubadilika. Maisha yake ikaanza kubadilika. Aliponunua nguo, kitu ikamkujia kwa akili tena. Hii kazi nafanya saa 12 hadi saa 4, inanipea pesa fulani. Akasave, akasave, akasave. Akanunua mkokoteni. Jioni anaenda pale kwa soko anategea, anabebea mama mzigo, anapewa mbao 50, hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo, hivyo akazoea. Jamaa akapata pesa akasense. Akasema sasa hapa, juu jioni nabebea watu mzigo, naosha watu kiatu saa 1 hadi saa 4. Akaweka watu wake kwa space yake. Maanake alikuwa amezoea watu, amezoea ile ka space yake, mahali anapokaa watu wakae saa ni yake. Akaandika watu hapo. Watu wanaosha watu kiatu, anapata pesa. Jamaa akaamua sasa, jioni anabebea watu mzigo. Asubuhi ako pale, ikifika saa 4 anaachia watu wake. Watu wake wanaendelea. Na ndio maana naambiaga watu, nimekuwa nikiambia watu kila siku, hata nikiimba nyimbo zangu naambia watu, go appreciate God. Either ulikuwa na mzee jana, mzee akakufukuza, appreciate God. Either watu wanakuongelea, na ndio maana mimi napenda hata watu wakiniongelea vibaya, Jalianda hunyoi nywele, Jalianda uko mchafu, Jalianda ni nini? I don't care. Manake wewe unaniambia na kuna kitu unanisaidia na wewe unaniambia tu. Either ukuje uniulize mbona umevaa nguo chafu, nikwambie nyewe nimevaa nguo chafu, sina pesa kununua sabuni, unibaie, wewe unanichekelea kwa barabara. Sasa unaona huyu jamaa wangu alitajirika, sasa hii Gikomba hapa amenunua, amefungua duka kubwa. Amenunua makokoteni, amepea watu wanakomboa, anamlipa, yaani ako na pesa. Hadi ananisaidia. Ananisaidia hata kulipa nyumba mahali nakaa. Ananisaidia pakubwa sana. Ananisaidia hata kwa usanii, ananilipia studio. Na wewe uko tu unaniangalia tu. Huwezi niambia hata Jalianda, nitakulipia studio. Niende uone kaa sitaimba. Hivyo ndio jamaa aliendelea, akaendelea. Mungu akamuinua hivyo, sasa ako na utajiri kubwa sana, lakini ingekuwa ni wewe umepitia maisha kama hiyo. Mi nasemanga shetani anakuanga, lakini anakuanga ndani ya watu.
Anakuanga. Na vile shetani anakuanga, shetani najua ajuangi mpango yetu. Ndio maana unapata mtu labda usiku akiomba, naomba akipiga kelele, mora niko na pesa kidogo Mungu, nataka kwenda kujenga, ni makelele tu kabla uombe pole pole, Mungu atakusikia. Unapiga kelele, shetani ako nje anakusikia, anachukua mind yako, anaenda anaiharibu. Utapata hii dunia kuna watu wengi shetani amewafunga, watu wengi wamefunga watoto wao juu ya pesa. Unapata mtu ako na pesa lakini amefunga mtoto wake. Sana nashindwa ni ya nini ufunge mtu juu ya pesa. Hiyo pesa utakufa uache kwa hii dunia. Hiyo utajiri utakufa uache kwa hii dunia. Unafunga mtu kwa nini? Mimi nashangaga sana. Unapata mtu sio kahaba lakini nguo amevaa ni kadogo inafika hapa hadi hata kama hutaki kumuita kahaba anapewa tu jina yake. Unapata mtu ule watu anatembea nao ni watu hawana tabia mzuri. Watu wananyang'anya watu, hawezi kazi ngumu, kazi yao ni kuibia tu watu. Wewe unatembea na hao, alafu una expect utaitwa jina mzuri. Mimi nasemanga nikiona mtu ako na nia mzuri, nitamfuata niambie hiyo nia mzuri ni mimi hata mimi nijisaidie nayo. Nikiwa na uwezo, nifungue Children Center, nisaidie watoto mayatima, mama wajane niwasaidie. Kama Mungu anaweza niinua na pesa mingi, nisaidie wao, lakini si ati kufunga watu. Naona siku hizi watu wamefunga watu, watu wamechanganyikiwa. Unapata watu wameacha kanisa mzuri mzuri, wanakimbilia kanisa za uongo. Lakini hii dunia ambayo unaona, ukiamua unataka kujiinua, utajiinua tu. Ukitaka kuendesha gari kama wengine, utaendesha tu. Ukitaka kutajirika kama wengine, utatajirika tu. Ukitaka kukaa kwa ghorofa kama sisi, utakaa tu. Lakini imani yako, your decision, decision is yours. Ukitaka kutembea na watu wabaya, tembea nao tu na utakuwa mbaya. Ukitaka kutembea na watu wako na magari, utaendesha gari kama hao. Ukitaka kutembea watu wako na pesa, utakaa na pesa kama hao. Ukitaka kutembea na watu wanavaa skati ndogo ndogo, utakaa nao kama hao. Hii dunia maisha sio rahisi. Hii dunia hata hao matajiri wako na pesa, wakwambia shida wanapitia. Na ndio maana unaonanga sisi ambao hatuna pesa, hata kansa haitushikangi. Inashikanga matajiri wako na pesa. Manake wao wako na pesa ya kujitibu, wataenda huko Dubai, wataenda huko India, watibiwe huko. Wewe uko na nini utatibiwa nayo? Ni favor. Hao wenye wako na pesa. Kansa haiwezi shika mtu hana pesa. Manake Mungu anakutetea, wewe hauna. Mungu anakujalia juu wewe hauna. Na mimi dunia nimejifundisha kitu kimoja. Kama niko nayo naweza saidia mtu, nimsaidie saa hii nikimuona. Kama naweza mbuyia chakula, nimbuyie saa hii yenye namuona. Nisingoje akishakufa ndio nakimbia pale na buy sanduku. Ya nini? Mimi nasemanga mwenye hawezi nisaidia saa hii ambao mnaniona, hata nikikufa usimsaidie. Hata nikikufa usinunue hata sanduku, wacha tu nitazikwa tu. Nitazikwa tu, sitaachwa ninuke watu. Kwa hivyo ambao wanaweza saidia mtu, saidia mtu saa hii ambao mnamuona. Saidia mtu wakati anapo unamuona, na Mungu atakubariki. Mungu atakuinua. Mungu ako na uwezo wa kukuinua. Mungu atakushindania. Mungu atakutetea. Mungu atakupea chochote ambacho unataka kwa hii dunia. Mimi hata kama ni gari nikitaka naweza nunua.
Nitaanza tu kusave pesa kidogo kidogo hapa kidogo kidogo, ninunue gari. Hata watu wakiniharibia jina, unajua watu huongea. Hii dunia kitu moja nataka ujue siku ya leo. Watu huongea. Kama huna bibi wanakuongelelea, ukioa wanakuongelelea, ukifanya kitu mzuri wanakuongelelea, ukitajirika, lakini wanataka kujua ile maisha unapitia. Mi ambaye usanii ambao unaona naimba, hizi kanisa ambao mnaona kubwa kubwa hizo mnasikia Pastor Ng'ang'a, Jeremiah Kioko, Pastor Kiengei, hao wote nimejaribu lakini wamenikataa. Sasa mimi nashindwa ni Mungu ambao naomba au Mungu ambao anaomba ni Mungu iko tofauti gani? Mungu naye ni mmoja. Naenda kwa makanisa wanipea masharti. Ndio tukupee platform uimbe kwa hii kanisa, lazima ukae miezi kadhaa. Mimi nashindwa kazi ya Mungu inapewa masharti. Kazi ya Mungu haina appointment. Kazi ya Mungu haina title deed. Kazi ya Mungu haina, wananipea masharti. Na mimi nikaamua sitaenda kanisa, basi nikae kwa nyumba nijiombee. Mimi naamkanga asubuhi naomba Mungu wangu. Namu appreciate vile amenipea usiku mzima. Niko mzima, sijagonjeka mahali popote. Na appreciate God for that. Mimi dunia sitakuwa nikibeg watu. Sitakuwa nikibembeleza. Heri nibembeleze Mungu. Lakini sio binadamu kama mimi ambaye anaenda choo kama mimi. Anakufa kama mimi, anazeeka kama mimi. Usiku ikifika kwake hata mimi kwangu kuna usiku. Baridi ikifika kwake hata mimi kwangu kuna baridi. Hospitali akigonjeka hata mimi naweza gonjeka niende. Kwa hivyo mimi siwezi beg mtu. Siwezi beg mtu. Na wewe usijione wewe ni wa maana sana. Hapa kwa hii dunia hakuna mtu wa maana. Hata mimi najua mimi si wa maana. Sasa tunatukana. Sasa mimi nashindaga kwa hii dunia. Hao wanaimba na mimi naimba na hao. Tofauti iko wapi? Tofauti iko wapi? Lakini jua hivi. Vile unanitakia ndio hata mimi nakutakia. Ukinitakia mazuri Mungu aninue. Hivyo hivyo tu ndio hata mimi nakutakia Mungu akuinue. Ukinitakia Mungu animalize, hivyo tu ndio hata wewe nakutakia Mungu akumalize. Ukinitakia Mungu ani bless na gari, hivyo ndio hata wewe nakutakia Mungu akubless na gari. Ukinitakia ninunue mashamba, hivyo ndio hata mimi nakutakia. Wachana na hizi za kanisa wanaambia ati pokea magari, pokea mashamba, pokea kwenda ng'ambo. Hiyo ni ujinga. Hiyo ni ujinga. Hakuna kitu kama ya kupokea. Mungu mwenyewe alituambia kwa Biblia, ukiwa mwanaume utakula kwa jasho. Wewe unaweza pokea aje? Pokea tu vitu hivyo. Fikiria. Wewe ambao unanunua vitu kwa kanisa, mara fagio, mara kalamu, unapewa pesa mara mshumaa. Fikiria. Fikiria. Mungu hainuangi watu hivyo. Mungu hainuangi watu hivyo. Na baraka huu unatafutagwa. Baraka hutafutwa. Baraka haikujangi bure. Mimi nimeng'ang'ana kutafuta baraka mimi mwenyewe. Wakati maisha iliponihanda, mwenye nilikuwa nakaa naye amenifukuza kwake. Sina maisha. Nikaamua kutafuta maisha mimi mwenyewe. Nikajitolea. Hata hii usanii ambao mnaona nafanya, najitolea mimi mwenyewe, sina kazi ya maana. Mimi mwenyewe nafagilia watu, naenda mjengo, napata hiyo ka 200 yangu, 300 yangu. Nachukua kidogo nagawia Mungu kando. Ingine naweka kwa kazi yangu, ingine naweka kwa kazi ya Mungu. Na Mungu ananibariki. YouTube inanipea pesa, TikTok inanipea pesa. Nashukuru Mungu, manake najitolea, si ati kupokea. Na mimi siwezi ingia hata Illuminati. Siwezi. Heri ikae. Siwezi enda kwa mchawi. Heri ikae. Mimi najua Mungu wangu anatibu. Hata kama simuoni, lakini nafeel. Mungu wangu anaweza. Mimi ambaye hata kwa barabara huwezi nipata natembea nikikula kula kwa barabara ovyo ovyo. Never ever. Huwezi nipata nimeenda kwa mahindi Nakatiwa mahindi na msumari. Siwezi. Mimi kama ni mahindi naenda pale namuuliza mahindi kubwa, unauza pesa ngapi? Ananiambia, naambia funga hiyo mahindi niende nayo, ni share na watoto wangu, ni share na mtu nitapatana nao kwa barabara, namvunjia nampea. Nawafundisha kushare. Huwezi nipata kwa barabara nakula mtura. Nimekaa nakatiwa nyama dogo dogo, nikikula umbwa ama pusi. Mi naenda kwa butchery. Namuuliza hiyo nyama ni pesa ngapi? Ananiambia ni pesa fulani. Ananikatia nyama ambayo naona. Nabeba naenda nayo kwa nyumba napika tunakula. Mi hata nikipata vitu nauza kwa barabara kitu kama kiatu, mi nabuyia bibi yangu namletea, watoto wangu nawaletea. Nikipata tena kingine kimekuja, mi nabuyia, si ati nawafunga. Naleta, zijae. Mungu ndiye anibariki mingi, manake Mungu habariki mtu na vitu kidogo kidogo. Mungu anabariki watu na vitu mingi mara moja, na Mungu vitu zake ni vitu kubwa kubwa, sio vitu kimadogo madogo. Mungu akiamua kukubariki ni makubwa. Kama ni shamba kubwa, kama ni kuenda ng'ambo, unaenda kama umeenda. Kama ni kusoma, unashinda watu. Bariki watu kidogo kidogo. That is not true. Our Lord akiamua kukubless, anakubless. Our Lord akiamua kukushindania, Mungu anakushindania. Siku ya leo nimejitolea kuambia kwamba chunga na hii dunia. Hii dunia ambayo unaona, hii dunia itaisha na itabaki tu hapa tu. Ndio maana wamishonari walipokuja kutuambia kuna Mungu, walichukua ng'ombe zetu, wakabeba vitu zetu, wakaenda nazo. Mali yetu walina, wakatuambia Mungu anarudi, wakaenda. Tukachanuka. Sasa tunajua ukweli Mungu arudi sahi. Na hata Mungu mwenyewe ameandika kwa Biblia, sijui wakati wangu wa kurudi. Sijui wakati wangu wa kurudi kwa hii dunia. Muningoje. Nashinda watu wanakimbilia wanaenda wapi? Mimi mambo ya kuenda mbinguni siweki kwa mind yangu. Mimi napiga hesabu Mungu anipee uhai, nikae maisha marefu kwa hii dunia, nikae na amani. Nikae maisha tamu. Nisikae maisha ya kuhangaika. Ndio maana najitoleanga. Najitolea kufanya kazi ya Mungu. Either watu wamekataa kunisupport, mimi mwenyewe naweza jisupport. Wewe ambao unaniona huwezi like hata kushare hii video yangu, mimi nitajisupport. Mimi nimejaribu hata kwa ma radio, ma TV hawa, ile madharau wananifanya. Ni kana kwamba hao ndio wamefika sana. Hata sisi tutafika hapo mahali mnaona huko. Hata mimi naweza panda tu. Hapo mahali unaona wamefika, si hatuwezi fika. Na kama Mungu amekufikisha hapo, hata si Mungu atatufikisha. Ni wakati wetu haijafika. Mimi mwenyewe naimba nyimbo zangu. Napeleka pale kwa ma TV. Zichezwe, wananifukuza nao, nashindwa mimi naimba Mungu gani? Na unapata kwa hii dunia vitu za ujinga ujinga ndio watu wanapenda. Sasa mimi nashindwa. Nitoe nguo niimbe nikiwa uchi ndio ifurahishe watu? Ama ni act porno? Nashindwa sana. Siku hizi watu hawapendi kazi ya Mungu. Na nyinyi mapasta, mhubiri injili ya ukweli. Pastor Ng'ang'a, hubiri injili mzuri. Jeremiah Kioko, hubiri injili ya ukweli. Injili, hubiri injili ambayo inaokoa watu. Mweke pesa kando, mhubiri injili. Mimi ni vile sina uwezo. Ningekuwa na uwezo, ningenunua shamba, nijengee Mungu hekalu. Neno la Mungu iendelee, lakini sina hiyo uwezo. Lakini najua Mungu ni wa uwezo. Mungu ni wa kushindania watu. Mungu atanishindania. Mungu ataniwezesha. Hii injili nitatangaza bila kuogopa. Sitaogopa.
Sitaogopa kuhubiri Injili. Manake najua ya kwamba siku ya Mungu ikifika, siku ya Mungu ikifika ya kunibless, Mungu atanibless. Nataka niwafundishe kitu moja before nitoke hapa. Hapa mahali ambapo mnaniona. Nataka unishike vizuri. Niko na jamaa wangu anakaa hapa Kibera. Huyu jamaa wangu alikuwa anaenda pale Kawangware mapema sana. Mapema anaamuka. Anaenda pale kwa soko. Mlango soko pale. Anachukua mananasi moja. Mananasi moja ni 40 bob. Anaichukua. Anachukua mananasi mbili. Hiyo ni 80 bob. Anaenda pale kwa nyumba yake. Anakatanisha mananasi moja inatoka sita. Tena ingine sita. Anauza mbao mbao mananasi moja na inatoka sita. Amenunua 40 bob. Nataka tupige hii hesabu. Mananasi moja anunua 40 bob. Anakatanisha mara sita, anatoa mbao mbao. Hiyo ni pesa ngapi? 120. Anatoa 40 bob yake hiyo 120, anabaki na 80. Tena hii ingine anatumia 80 bob, anapata faida 160. Jamaa akaendelea hivyo, akashika makastoma, anakaa vizuri, ananyoa vizuri, anakaa smart, anaamka asubuhi 6 ako Kawangware. Anachukua mananasi, anakatanisha. Anaanza kutembea kutoka Kawangware akirudi Kibera. Kitambo afike Kibera amemaliza mananasi yake. Akaanza kupandisha mananasi, anaongeza saa ikakuwa tatu, nne, hivyo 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 hivyo, akazoeana na ule mwenye anamuuzia. Wakapangana na huyo mwenye anamuuzia hizo manini, mananasi. Akamwambia sasa wewe naona wewe ni customer wangu mzuri, nitakuwa nakupea mananasi. Unauza, unaletea pesa yangu mimi. Faida ni yako, wewe letea pesa yangu. Jamaa anachukua mananasi kama 10. Hiyo ni 400. Anakatakata, anatembea huko, anatembea akiomba Mungu wake, makastoma wake wanamsupport, anauza mananasi, anauza akapata faida. Jamaa akakaa chini akafikiria, hii mananasi niko na makastoma, si nikomboe tu kanyumba. Na alianza na 80 bob. Akaamua sasa nitakomboa nyumba ya thao 4. Niongee na yule jamaa maana anatoa hizo mananasi zake, hata mimi nilete yangu kutoka huko. Jamaa alitoa mananasi anaweka pale, anauza, ni mtu msafi sana. Jamaa anauza, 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 anauza. Jamaa akauza mananasi zake hadi akakuwa tajiri, tajiri mkubwa sana, akafungua grocery kubwa. Anauza mananasi, anauza ndizi, anauza avocado, anauza magrocery zote. Jamaa sasa akakuwa tajiri. Na alianza na 80 bob. Wewe ambao unaniona, ukipata pesa yako unaenda kunywa mung'etho, unakunywa chang'aa, unakunywa muratina, unakunywa murambe. Huwezi jisaidia na pesa yako. Wewe unapata pesa kidogo, unaenda kutafuta makahaba, hutaki kuoa. Mungu amekupea nafasi, hutaki kutumia hiyo nafasi vizuri. Lakini mimi naambia ya kwamba mimi kama Mungu ananipea nafasi kama hii amekupea, I will use it very well. Nitaitumia. Manake usione wewe peke yako ndio uko kwa hiyo line. Kuna mtu akutokea nyuma, Mungu atampea hiyo nafasi. Amekupea hiyo nafasi, unatumia vibaya. Mungu amepea nafasi ya kupata pesa, unatumia vibaya. Amekupea nafasi ya kufanya kazi, unakunywa pombe. Huyo kijana alitajirika hivyo na 80 bob. Wewe uko na thao 10 nasema haiwezi kusaidia. Uko na pesa haiwezi kusaidia. Mimi mwenyewe mnaniona hivi. Nilikuwa nanunua ball gum. Naenda supermarket nanunua ball gum. Nanunua packet 50 bob. Nanunua packet mbili 100. Packet moja inapewa faida 35 bob. Nilikuwa napata faida ya 70 bob. Nikienda ball gum nauzia watu deni nini wananirudishia. Na nikajua biashara. Ndio maana nakwambia siku hizi kusoma ni bure. Ni bure tu.
Wewe unaweza tumia akili ujiinue wewe mwenyewe. Mimi mwenyewe usanii na nafanya, mimi najua mwezi ikiisha nitapata mshahara kwa YouTube, nitapata nimetumiwa mshahara hapo. Nikienda kwa TikTok live nitapata pesa huko. Nilianza na pesa kidogo, 50 bob nilikuwa napeleka nini, nikazoeana na watu, nikaongea na watu. Na ndio nawaambia watu ndio pesa. Watu ndio pesa kwa hii dunia. Nataka kujua hivyo. Watu ndio pesa. Wewe unangoja tafuta pesa uongee na watu, salimie watu, unanunia watu, unadharau watu. Na hata Mungu akitaka kukubariki, Mungu akitaka kukuinua, anakuinua kupitia watu. Anakuinua kupitia watu ambao unawaona. Mungu anaweza tumia hata chokora. Mungu anaweza tumia hata mwenda wazimu, wewe umdharau, unamtukana, unajiona wewe ni wa maana sana. Watu ndio utajirisha watu. Hata mimi sisi YouTube ambao tuko hapa, watu wasipotusikia ngoma zetu, tutalipwa nini? Wewe jitolee. Jitolee siku ya leo mamangu, jitolee brother yangu, jitolee sister yangu, jitolee dadangu. Hii dunia maisha ni ngumu. Kama ni kuiba, achana na vitu za watu, ni laana tu. Manake Mungu anasema kwa Biblia, ameandika kwa Biblia, ni vile tujashika hiyo verse. Mkono inachukua anailaani, mkono inapeana anaibariki. Wewe naye unachukua vitu za watu, anakulaani tu bure. Penda kupeana. Ukiona si kama wasanii hivi wananipata kwa bahati, ambia Jalianda, chukua hii, fanya kazi ya Mungu iendelee. I will appreciate. Nita appreciate. God will bless you. Mungu atakuinua. Mungu atakuwezesha. Mungu atakupeleka kiwango ingine ambayo hata wewe mwenyewe utakuwa unakaa chini unapigia watu story vile Mungu amekuinua, na utaona nimekufundisha kitu ya maana. Omba, omba. Watu wanasema nini? We omba. Uliona ule mwanamke alipotoka damu miaka 12, aliamua siku moja, leo, leo sitagonjeka tena. Akajitolea, akasikia Mungu aenda mahali, akajitolea polepole, akasema hata mimi hapo mahali anaenda, hata mimi naenda. Na akaenda pale, watu walikuwa wanaongea, wanamdharau, wanaongea nini, lakini yeye alisema leo. Wewe ambao unanisikia, amua tu leo, achia Mungu, mwambie Mungu, hata kama maisha ni ngumu namna gani, nitasimama na wewe. Simama na Mungu, jitolee, jitolee maisha yako, jitolee na Mungu atakuinua. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Ecclesiastes, kitabu cha Ecclesiastes 1 verse 3, it says there's a time for everything. Kuna wakati wa kila kitu. Kuna wakati wa kukufa, kuna wakati wa kuishi, kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kupatwa, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Mimi unaona nilipanda hii usanii yangu, sahii navuna. Wewe hutaki kupanda kitu uvune. Kuna wakati wa kuishi, kuna wakati wa kukufa. Mimi sahii naishi, natumikia Mungu wangu. Najua nikikufa atafanya kitu, nikizeeka atafanya. Na Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu. Wacha nikwambie Mungu ni wa ajabu aje. Mungu ameumba hii dunia. Unapata kitu kama mawe. Mawe haizaangi.
Lakini mawe inajenga barabara, mawe inajenga manyumba, ijaisha. Ijaisha. Ndio maana mimi na appreciate huyo God. Juu ni wa ajabu sana. Kama Mungu anaumba vitu kama hizo na bado ziko. Mungu ameumba kanyonde. Kanyonde zinaishi, hazitumii kanyonde, kanyoni hainanga pesa. Kanyoni hainanga kila, lakini wanaishi, wanalala, wako sawa, na wewe binadamu unatumia pesa unateseka. Wewe unatumia pesa unaroga watu. Na mfake mimi mtu anaroga watu hata heri tu. Mimi nikijua mwenye ananiroga na nikijua ni wewe, heri tu nikuombee tu Mungu kufe tu. Maanake unanitakia mabaya na mimi sikutaki mabaya. Huyu mwenye anaenda kwa mchawi niishi. Heri tu uishe tu. Mimi siku ya leo nimefurahi kuongea na nyinyi. Na nimefurahi kuwapigia asante kwa vile mmekuwa mkinisaidia YouTube. Mmeshikana na mimi, mmeng'ang'ana na mimi nikafikisha hizo vitu. Lakini mimi kitu nasema kwamba wewe ambao unatakia mazuri, Mungu si awabless tu. Mungu si aonekanie watoto wenyu. Watoto wenyu wasome, wapate kazi mzuri mzuri, waishi maisha mzuri. Juu manake mnaniombea mazuri. Nyinyi ambao mnanisupport, nawaomba Mungu awainue kabisa. Mungu awashindanie. Mungu awajalie neema. Yaani sijui naweza wapea nini. Hata kuna nashindwa nitawapea nini. Mungu si awashindanie tu. Mungu si awabless tu. Mkae maisha mazuri. Sasa nikimalizia, namalizia nikisema hivi. Mimi hii usanii nafanya, nimekuwa na changamoto. Nimekuwa na changamoto. Nimejaribu Royal Media hapo Citizen, nimejaribu, nimeenda radio zote ambazo ni za maana sana. Nimeshindwa. Wao ambao mnaweza nisaidia, nisaidie. Sina uwezo. Lakini uwezo ni wewe. Manake usiposikia hii nyimbo, nani ataisikia? Usiponisaidia, hatanisaidia. Na hata wewe ambao uko na pesa, labda wewe ni landlord, unajiona ya kwamba wewe ni wa maana sana. Bila hao wenye wamekaa kwa hiyo nyumba yako, nyumba yako ingekuwa. Hata wewe ambao umejenga shule, bila watoto wanasomea hapo, ndio ungejua. Nimewashukuru wote. Mungu awaonekanie. Mungu awajalie neema. Awashindanie. Awabariki chochote ambacho mnataka. Awapee. Mimi sina kitu naweza pea, lakini naweza ombea Mungu. Naweza wapea baraka. Niwa appreciate. Mungu awakumbuke. Awakumbuke kabisa. Awashike mkono. Muendelee. Mimi ni producer. Labda unaweza nihitaji nikutolee ngoma ama nikuje niimbe kwako. I'm ready to serve. Niko na speaker, niko na keyboard, niko na guitar, niko na everything. Niko na timu yangu. Hata ukienda pale YouTube utaiona hiyo timu yangu. Unaingia pale YouTube, una search Jalianda, utaona hiyo team. Mimi mwenyewe silipishangi pesa mingi sana, lakini naangalia hiyo distance ambayo unataka nikuje.
Tuseme kama uko hapa around Nairobi, utaangalia hiyo distance, nikuje, ni perform, na sichukui pesa mingi, maanake kazi ni ya Mungu, nimejitolea. Si ati nafanya kwa biashara. Sifanyi kwa pesa. Nafanya maanake naipenda. Sasa labda unaweza tamani kupatana na mimi watu tuongee. Niko WhatsApp. WhatsApp group hapo niko hapo. Nipata hapo WhatsApp. Niko Facebook. Utanipata hapo Facebook. Niko TikTok. Utanipata hapo TikTok. Niko Instagram. Utanipata hapo Instagram. Brian Onyango. TikTok Jalianda, YouTube Jalianda. Uta communicate. Labda unahitaji namba yangu. Namba yangu ya simu ni 07 42 44 89 04. Narudia tena. Ukitaka kupata namba yangu, namba yangu mimi mwenyewe 07 42 44 89 04. Utanipata hapo, utanipigia mimi mwenyewe, nikufanyie chochote unataka. Labda uko pande wa Kisumu, labda uko pande wa Siaya, ama uko outside the country, I'll be there when you call me. Ukiniita tukuje to serve you the word of God, nitakuwa hapo. Before nimalize, hii dakika nimebaki nayo, naweza omba mafans wangu. Kuna nyimbo zangu zimekwama pale. Kuna mahali nilikuwa natoanga ngoma before. Nyimbo zangu 10 zimekwama huko. Na huyo producer alikuwa anatolea nyimbo na 5000. Sasa hii nakuomba ambao unaweza tamani kunisaidia tu jamani. Tushikane tu mkono. Naomba tu. Unisaidie nitoe ngoma zangu pale mahali zimekwama. Naomba tu. Wewe ambao uko na kitu kidogo. Wewe ambao uko na shilingi 5 yako. Wewe ambao uko na 10,000 yako. Wewe ambao uko na 100 yako. Sitasema unipee ama labda unipee 1000, labda mfuko yako uko na pesa mingi. Nitakuwa nimefanya vibaya. Lakini mimi nasema tu hivi. Wewe ambayo unasikia hii sauti, unatamani kufanya vile nasema hivi, si utafute tu namba yangu hapa kwa simu, hapa hii namba nasema. Nitumie hiyo shilingi 1 yako, hiyo shilingi 5 yako, na itanisaidia. Itanisaidia. Usione ni kidogo, nimewaambia pale nyuma vile watu wangu wamekuwa wakifanya, vile wamefanya hadi saa hii Mungu akawainua. Si ufanye tu hivyo siku ya leo, Mungu atakumbuka, Mungu atakushindania. Namba yangu ya simu ambayo unaweza tuma 07 42 44 89 04. Narudia tena 07 42 44 89 04. Italeta Brian Onyango Okoth. Brian Bariki sana, nawapenda.